Alright, it's another beautiful day ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 2 Februari mwaka huu 2019. Finally tumemaliza mwezi January ambako watu walikuwa wanalalamika kwamba ni mwezi mrefu na ni mgumu na nini na nini, na kila mtu alikuwa ana idea yake. Karibu kuzipokea nyingine nyingi ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram ama Snapchat. This is AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. Kama utakumbuka mwisho wa mwezi wa tarehe 31 January mwaka huu 2019, mkuu wa mkoa Paul Makonda aliita wasanii. Nikiongelea kuhusiana na wasanii, ni jumla ya wasanii wote ambao wanafanya kazi za Bongo Flava pamoja na movie. Aliwaita pale Leaders Club na lengo kubwa la kuwaita wasanii ni kuzungumza kuhusiana na kero ambazo wanakutana nazo kila siku katika kazi zao za sanaa. Ikiwa miongoni mwa wale waliohudhuria, mimi kazi yangu ilikuwa ni kukusanya matukio yote ambayo yali happen siku hiyo. Okay, na of course ilifika ile time ambapo wasanii walipewa nafasi zao ili wapate kuzungumza kero zao ambazo wanazipata kwenye kazi ambazo wanazifanya. Na mimi ndipo hapo nilipokusanya matukio 10 ambayo yaliwaacha wengi wakicheka au wengine wakibaki wakiwa wana maswali na kujiuliza vitu vingi ambavyo vili happen siku hiyo. Okay, na msanii wa kwanza ambaye alifungua dimba kwa kuongea ni kutokea kwenye industry ya comedy, ambapo Masanja alianza kwa kuomba, kama wengi tunavyofahamu kwamba ni mchungaji anaimba nyimbo za dini na nini, na huwezi amini alikemea mpaka mapepo ya kudanga.
Katika jina la Yesu. Ndani ya tasnia hii Mungu, watu wakaendelee kujifunza mambo makubwa kama ilivyo kawaida yake. Zile roho za uhalifu ndani ya tasnia ziondoke kwa jina la Yesu. Mapepo ya kudanga kwenye tasnia yang'oke katika jina la Yesu. Mapepo ya ukahaba kwenye tasnia yang'oke katika jina la Yesu. Ndani ya tasnia hii Mungu, watu wakaendelee kujifunza mambo makubwa kama ilivyo kawaida yake.
Okay, na tukio la 9 ni kutoka kwa rais wa FM Academia. Hapa namzungumzia El Sadat Nyoshi. Yeye alikuwa msanii wa kwanza kuelezea changamoto wanazokutana nazo kwenye swala zima la mziki wao, yani mziki wa dance. Lakini mbali na hicho, sikiliza alichokiongea hapa Nyoshi El Sadat mpaka RC Paul Makonda akabaki anacheka.
Shindwa kununua ni kwa sababu iko dola 2500 kwenye burudani, naingiza saa zingine 500,000, niko na muziki saa zingine 20. Watakula vipi? Wataishi vipi? Kama hivi nina watoto 12, wataishi vipi?
Asante sana.
Munipigie kwa makofi.
Okay, na jambo la 8 ambalo nimeona nikusogezee lilochekesha watu siku hiyo ni kutoka kwa wakali kutoka kundi la Timamu, ambapo Chaliwa Chuga, hapa namzungumzia Ben Official, alisema mbele ya Rais Makonda na kusema kauli ya wanaume wa da. Cheki alivyoisema kitaalamu hapa.
Yetu yetu haikatai. Nipende kukushukuru baba na baba Dingilai wa hapa Dar es Salaam. Napendaga kuwaita wanaume wa Dar Free Market, lakini hapana, hawa leo ni watu wa umuhimu sana. Tunashukuru sana kwa kutuita hapa. Kama Chalia Ara kutoka Chugastan, niko na chali yangu hapa, kama unavyotujua tunapambana ela ora chali chap chap, njoo hapa.
Okay, ili tukio la 7 ni amri kutoka kwa RC Paul Makonda, ambapo alisema alikuwa akimuona msanii ambaye yuko Ghana kipindi hichi anavuta kitu kama bangi hivi au moshi, na amekuwa akipost picha hizo kupitia kwenye mtandao wa Instagram. Hivyo amempigia gavana wa Ghana amsaidie kuchunguza kama kweli Harmonize atakutwa anavuta, kama kweli Harmonize anavuta bangi. Na kama ikionekana ni kweli anavuta bangi, basi akirudi tu hapa jijini Dar es Salaam tu airport akamatwe mara moja.
Nimemwona mtu mmoja yuko Ghana kule, ule moshi unavotoka ni kama wa bangi, na tayari nimeshaongea na rafiki yangu gavana wa Ghana pale, wanisaidie kumfuatilia Harmonize anatumia bangi au sigara, na kama atakuwa anatumia bangi akitua hapa ni lock up moja kwa moja. Namna unavyojithaminisha ndivyo ambavyo na serikali itakavyokuthamini. Huwezi kuwa msanii unataka kubeba image ya Tanzania alafu sisi tunapambana na madawa ya kulevya, wewe. Sasa nimemwambia gavana mwenzangu kule nisaidie kumcheki, hiyo ni kijana wangu, na bahati mbaya ninamlea. Kwa hiyo hakuna atakayekuja kuniambia ni sawasawa na baba anafanya kazi mahakamani alafu mwanaye anafanya makosa. Anaweza akatumia pia mahabusu kama sehemu ya kumfundisha adabu mtoto wake.
Tukio la nne ni kutoka kwa Masanja Mkandamizaji ambaye yeye alisema mbele ya RC Paul Makonda kwamba wengine tumepanga na tunaomba tusaidie hata tupate kiwanja. Alafu mbele akasema hebu pigeni makofi, mimi nawaombea hapa. Mimi nawaombea hapa nyie, mimi nimeshajenga.
Jambo zuri, nyinyi wote ni mashahidi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa umekuwa ukihangaika. Juzi nimekuona na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi mnajadili jinsi ya kusaidia watu waweze kupata maeneo. Nataka niwaambie, sisi tumetoka waliozaliwa hapa, tuseme Wazalamu hapa wanahesabika. Wengi wametoka mkoani, tunataka kukaa hapa da. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tufanyie mambo tupate sisi viwanja. Mnakumbuka kipindi kile cha marehemu Ticha alianzisha idea ya viwanja Mkuranga Chobingo ndani huko, tunapanga kosta 6, tuliko na hamu ya kuwa na viwanja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yanaambatana makosta 6, tukapigwa viwanja vyenyewe hamna aliyepata. Unaenda Mkuranga kiwanja kina ukubwa kama katenti, akasema ni Mkuranga Kariakoo. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tusaidie hapa, tuko kwenye mji wako, alafu hii ndio time yako. Unakumbuka kwenye Biblia inasema Daudi alipewa shauri la kutumikia watu wakati wake. Ndio wakati wako Mheshimiwa Paul. Tusaidie sisi hapa, hizi mbwembwe zingine zote za nini zitakuja. Kwanza pa kulala, tulale sehemu kwa amani, unalala. Nilienda kwa msanii mmoja anaitwa Tino, yuko hapa Tino? Tino alikuwa anakaa kwa mzee Konko hapa Mwananyamala, mpaka movie za Tino azikuwaka baadaye stress kwenye ile alipokuwa anapewa, namkuta Tino anakimbizwa. Nikasema jamani, tutafika kweli. Mheshimiwa mkuu, tusaidie basi bwana. Si kuna maviwanja huko mnapima, tupe priority kama wasanii au nakosa mpige hata makofi. Na wabembelezea mnasumbuliwa kwenye nyumba za kupanga. Mimi nimeshajenga nawasaidia, alafu tena mnasumbua. Basi fresh Mheshimiwa Paul.
Bana, mambo yalizidi kunoga ambapo aliposimama JB na akajaribu kuelezea kero au changamoto wanazokumbana nazo. JB alisema kuwa kuna mambo hatuwezi kuyaongea hapa, tutafute siku au iundwe kamati ili tuweze kujadili, lakini hatuwezi kuongea mbele ya haya makamera hapa. Bana, tazama hapa alichoongea JB.
Kuna vitu tunaweza tukaongea hapa mheshimiwa, lakini hatuwezi kuongea vitu kukiwa na makamera hivi. Hii ni kweli kabisa, kwa sababu yako ya ndani kabisa ambayo tunataka tuongee, na wengine ni mabrand ambassador makampuni mengi sana hapa, na wengine tuko vizuri, tunalipwa vizuri tu. Kwa hiyo kwa makamera haya na mazungumzo mengine haya ya ajabu ajabu yakiongelewa, tutaitwa, tutaambiwa hivi kweli tulikuwa tunastahili kukulipa hela hizi. Lakini hii haiondoi maana kwamba ulichofanya ni kizuri. Lakini baada ya hapa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, ungeunda kamati. Ungeunda kamati tuyajadili sasa haya tuliyoongea kwa undani zaidi na bila kificho. Ingekuwa ni kitu kizuri sana.
Okay, na tukio la pili ni kutoka kwa msanii wa hip hop Nikki wa Pili, ambapo aliongea kauli fulani hivi ambayo ilionyesha kumkera RC Paul Makonda, ambapo alisimama na kutoa maoni na kusema kuwa aliongea sana na akasema kuhusiana na kuheshimu brand za wasanii, hivyo akaelezea changamoto wanazokutana nazo na kuifananisha serikali na mchezaji anayeingia na kuipaisha penati dakika za mwisho.
Sisi wasanii brand ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuna kamera nyingi sana hapa, afu nimeona wasanii wamekuja wanaeleza matatizo yao. Ni kitu kizuri, lakini pia kibrand ni mbaya. Kwa hiyo wangetakiwa pia angalia namna ya kusema lugha, kwa sababu kama kuna kampuni kubwa inataka ije kuwekea milioni 500 au 100 ngapi, inakusikia wanaongea kufanya show za bia tatu au shilingi ngapi. Kwa hiyo sio nzuri. Kuna kamera nyingi sana ambapo ukiacha mkutano pia ni tunauza sanaa. Kwa hiyo mimi mchango wangu kwa urahisi niwe mheshimiwa kwamba kuna changamoto la spidi, na mimi nikiangalia ofisi za wilaya na mikoa sioni kama zitaendana na hiyo spidi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba eza ungeunda labda ofisi ya kujitegemea. Hapa kuna wasanii na makundi mengi. Sanaa na mazingira ya sanaa ni kitu ambacho kinabadilika haraka sana. Kwa hiyo tunahitaji jicho ambalo linaona kule kwa haraka na kuboresha mazingira kwa haraka. Lakini sio tu kuja ukasema kusajili YouTube channel milioni 1, sijui kibali cha kuandaa tamasha 800,000, sijui milioni 1.5. Haujui show ya Iringa inaingiza watu wangapi, msanii anapataga mapato kiasi gani, si ndio? Kwa hiyo tunataka watu ambao wanaenda na speed. Wasanii wanafanya efforts nyingi sana. Speed ya wasanii ni kubwa mno, lakini speed ya taasisi na serikali inakuwa ni dhaifu, na mimi nasema ni mchezaji ambaye anaingia kuja kupaisha penalty. Kwa hiyo mimi ndio mchango wangu, asante.
Asante sana.
Okay, na tukio la mwisho ambalo lilifunga kila kitu, lilifunga mjadala siku hiyo, ni kutoka kwa mkuu wa mkoa ambaye ni Paul Makonda aliposimama na kuanza kuzijibu zile kero za wasanii walizozielezea mbele yake. Lakini mkuu wa mkoa hakupendezwa sana na mawazo ya Nikki wa Pili na JB, na hiki ndicho alichokijibu Paul Makonda.
Nawafahamu nikiwa sina cheo, nimewafahamu nikiwa mkuu wa wilaya. Nilikuwa namsikiza na Niki hapa nikagundua hata anifahamu. Hata ile katiba iliyopendekezwa mimi ndio nilifanya jitihada za kuwaleta Dodoma. Na mke wangu Maria ndio anapika chakula na kuwapikia wasanii ili tutengeneze vitu vinavyoweza kuingia kwenye katiba inayopendekezwa, na mpaka leo hii viko pale. Sasa ukisema kwamba wanakuja dakika za mwisho kupaisha, wewe ndio unaipaisha. Ni ukosefu tu wa nidhamu. Sasa tumehangaika na nyinyi kwa muda mrefu sana. Na matatizo mengine nyinyi ndio creator. Sasa mkifika hapa mnatupia mpira kwa serikali. Oh, mnatuacha, mnatuacha. Nikiwauliza mna mkakati gani? Mimi as a regional commissioner niko busy. Nawaza barabara zako na zaidi ya kilomita 10,000 kwenye mkoa. Ninawaza hospitali, ninawaza shule, sasa hivi natakiwa kujenga madarasa 662 na wanafunzi zaidi ya 300 31,000 wamefaulu. Hawana pa kwenda, ambao ni ndugu zenu. Nawaza wodi za kina mama wasijifungulie chini. Sasa nimekupa fursa, nikichukua dakika 5 kwa watu milioni 6 nahitaji kuwa na miaka 9, 90 ya kukaa ofisini kusikiliza watu. Then una misuse muda hapa, unasema unataka kuwa na privacy. Kakae nyumbani kwako, ongea mkeo. Wenye madini walisimama pale, hawakujali chochote kile, walisema mambo yao yanyoke. Amuia. Nataka una muda wako binafsi. Kama una muda wako binafsi umekuja kufanya nini? Unajua ndio maana nimesema mnaweza mkakubali kutumika tu. Na tukabakiza kuwasubiri dakika za mwisho. Ni hivyo, kwa sababu kwa mtu ambaye hajui historia yangu anaweza kafikiri ndio anatafuta sasa hivi dakika za majeruhi, dakika za 90 aje ahangaike. Mimi nawafahamu wote.
Okay, of course, na hayo ndo matukio 10 ambayo yali happen 31st of January mwaka huu 2019, and I hope kwako pia utakuwa umeona matukio fulani hivi ambayo sijayasogeza hapa. Unaweza uka drop comment yako hapo chini kuhusiana na tukio ambalo huenda uliliona alafu mimi sijalisema. Nitapitia kila comment ambayo utakuwa umeidrop hapo chini, lakini usiache tu kutufuatilia sisi ili kuendelea kuweza kupata more stories ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram ama Snapchat. Jina ni moja tu la Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.